Wakuu wa manispaa katika kaunti mbalimbali wanataka kupata sehemu ya fedha zinazokusanywa kupitia mfuko wa taifa miundombinu ili kuendeleza miundombinu, kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kuvutia uwekezaji. Haya yanajiri kufuatia wasiwasi kuibuka kuhusu uhaba wa ufadhili unaokabili manispaa kadhaa kote nchini, hali iliyosababisha shinikizo katika huduma za usafi wa mazingira, usimamizi wa taka, mwitikio wa maafa na usalama katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa Raymond Kinyua, mwenyekiti wa wajumbe wa kamati za utendaji za kaunti wanaosimamia ardhi na mipango, asilimia 50 ya Wakenya watakuwa wakiishi katika maeneo ya mijini ndani ya miaka 20 ijayo.
So the question I wanted you to answer.
We still believe that the future is urban. And we are looking at a trajectory where within the next 20 years or so, over 50% of our people will be living in urban areas. And that one poses a big, big challenge in terms of resilience, in terms of being able to handle horizontal infrastructure, the challenges that I've had, one of you asked about, waste management, and so on and so forth. So we do not here to apportion blame, shift excuses, and give a lot of stories. We are here to put our minds together, have a proper framework, governance framework.
Many challenges in our cities and our municipalities, as we had the case in Gilgil where we had a fire and we don't have an established fire station, well developed. But I think all these small things like tragedies like that, accidents happening in the cities, in the towns, can be avoided if the municipalities are given the mandate, they are devolved properly so that they have resources.
We are persuaded that the future is urban, and urban planning is critical. It's even more critical to have peri-urban planning because we will not be contributing anything to the good order of governance in this country if we crawl into confusion in future.
Wizara ya Maji na Unyunyiziaji imesema ujenzi